Mimi naitwa John Pazia, LiveOnLive kutoka hapa KKKT usharika wa Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Nyuma yangu ni wanawake 120 ambao wanasafiri kuelekea Unguja, Zanzibar kwa ajili ya safari kubwa ya kutalii pamoja na kupata nafasi ya kujifunza vitu vipya. Tufuatane nao uweze kuwasikia namna gani ambavyo wamejipanga, matarajio yao ni yapi, live kupitia Pazia TV. Niko na mama mchungaji Godlisten Nkia, tuko naye hapa live kupitia Pazia TV. Mama, leo wanawake 120 kutoka kwenye umoja wa wanawake hapa usharika wa Mbezi Luis KKKT wanaelekea Zanzibar. Nataka kufahamu kama uongozi wa usharika, kitu gani kikubwa ambacho mmekiona cha tofauti kwa wakina mama hawa katika safari yao?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii kipekee ambayo ametupa kama wanawake kuweza kutoka na kwenda kutembea, wakati mwingine ni kutembea lakini pia kujifunza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeenda vizuri. Kitu kikubwa ambacho naweza kusema kwamba mafanikio ya safari ni ule umoja wa viongozi. Mimi kama mama mchungaji naweza nikalisemea hilo kwamba viongozi wa hapa, kitu ambacho nimeona kwao, wana ile umoja, wanaishi kama mtu mmoja, kama familia, kwa kukubaliana mambo na wanaposhauriana wanafika mahali wanakubaliana, lakini wanatoa muda wao, lakini hawatoi muda tu, wanatoa na fedha zao, yaani kuhakikisha kwamba jambo limeenda. Hilo ndo ambalo naweza nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwamba tuko hapa, hakika tumemwona Mungu, Mungu amefanya kupitia mchungaji, lakini pia kupitia viongozi wa umoja wa wanawake. Amen, ndio.
Asante. Mama mchungaji, ni matarajio gani ambayo mnayo? Mnataka kuona nini cha tofauti kwa wanawake watakaporudi kutoka kwenye hii safari ya Zanzibar?
Ninashukuru kwa swali zuri. Binafsi, lakini pia tunachotarajia kama kanisa, lakini sisi ambao pia tumepewa nafasi ya kuliongoza kanisa, mimi kama mama mchungaji pamoja na mchungaji, matarajio yetu ni kuona kwamba wanawake wanakuwa pamoja, lakini wanajifunza pia kujua wajibu wao kama wanawake, lakini wajibu wao pia ndani ya kanisa. Tunajua kwamba kanisa pia bila mwanamke si kanisa tu. Mahali popote bila mwanamke, yani mwanamke ni kiungo kikubwa na kizuri na cha muhimu sana mahali popote. Familia kama mama hajakaa vizuri haitakuwa familia. Lakini pia kanisa, kama hatutakuwa na wanawake ambao wamesimama na kujua wajibu wao ndani ya kanisa, kwamba mwanamke ni muombaji na nini, vitu kama hivyo. Lakini pia hata usafi wa kanisa ni wa mwanamke. Kwa hiyo naamini huko tunakoenda, pamoja na kwamba Zanzibar tunaenda kujifunza pia vitu kule, lakini naamini kule kuwepo kwetu kwa siku hizi mbili pale itatusaidia pia kuletana pamoja, na wakati mwingine kupata muda wa kushare na kushauriana kwamba nini kama wanawake tunatakiwa kufanya ndani ya familia, lakini kwa ajili ya kanisa pia. Kwa hiyo kurudi, naamini tutakaporudi kuna kitu kitakuwa kimejengeka ndani yetu cha tofauti, lakini umoja wetu utakuwa na nguvu zaidi. Mimi ndicho tunachotarajia na tunachotarajia kwamba ule umoja wetu kwa safari hii, umoja wetu pia utakuwa na nguvu zaidi. Amina. Amina.
Asante sana.
Asante sana.